Hello and welcome. My name is Kalondu Musimi. We are at the launch of The Laughing Matter by Churchill. Come with me as we find out what this is all about.
The Spirit of God on that stage and chekesha people. Yeah, there's funny in God. Yes.
And you know, you keep saying Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. And hiyo inanileta nikuulize, what's your relationship with God?
Oh, he's my friend. He's my friend. Yeah. Kwa sababu huwezi omoka kama hujuani na God. Ama basi juana na shetani. Si uliona walikuja kwa TV, kajifanya hapo kutuambia vile. Yeah. Chagua mwenye unataka kuserve. But you cannot be alone hivi ufanye tu kazi na ukue mnoma. No. Hata kama yeye ni wa wash wash, fanya lazima atafute mtu wa kuworship. Sasa when you're doing your, mimi I follow God and I love God. That is who has made me who I am. Yeah. To make people laugh. 10 million people at once on a Sunday. Sio rahisi. Unless God is going with you. So when I say Mungu ni mwema ni ukweli najua. Najua, najiuliza hizi vitu nilifikiria peke yangu kwa bafu. Na ndio hizi wanacheka. Kwa hivyo sisi wote ni kitu thank you, Mungu ni mwema. That's the beauty of it.
Unaweza tuambia at what point uli feel, because of course huku haukuzaliwa ukiwa saved, si ndio? At what point uliamua, you know what, it is God and nothing else but God?
You know, me I grew up in a family where my father was in the army na kila siku lazima tunge sali rosari. I'm a Catholic. Si unaona nimebeba? Iko hapa. I always carry it around, eh? To remind me that there was an altar that my dad was creating in our home every night. Na ungelala ni baba, unaamka na salamu alaykum jana mabale ni jana. Bwana yuna, mimi najua kuomba rosari autopilot. I can be asleep na nitaomba. So that is where I started. And that faith took me to the Professor Hamo you knew. And then Professor Hamo kidogo akajichanganya na town kidogo. Then he came back. Today is a rebirth. What you are seeing tonight, it's a beautiful rebirth. Yeah, because my relationship with God has been shaky kidogo. Yeah, kuna mahali nilifika nikamwambia niwache kidogo. Sasa nimeelewa industry. So unaona industry sasa nimeijua, niwache kidogo. Wacha nichape. Kakanuka, kakanuka huko. Kakanuka. Kakanuka. We. Kile Mungu ni nani? Akaniambia kama sasa unajiambia kibelebele ya nini? Rudi hapa, rudi kwa laini. That's why I feel the way I am. Yes.
Nikuulize, if you'd like to share with me, ile time uliambia God, ebu tulia hapo kidogo, wacha nipambane na industry solo. Ehe. Ni nini ilikuwa ina go through before urudi tena kwa God? Nini ilikuwa ina go through?
I think ni some meaninglessness in your life. Eh? Sheku unafanya vitu, you're getting all the money, all the attention is still there, but there's a loneliness you have. You feel like you're losing something and you don't know what, and you don't know how to handle it. You see, everywhere you go right now, watu wanaongelea mental health. I'm sure if many of those guys would go back to how they were taught to pray. Hivyo tu, just kneel down, ambia God ni aje mazee, sijui. Aki sijui. Sina ujanja, nioneshe upya. If you can go back there. Hizi maishi mob tuko nazo zingekuwa. Yeah. So mimi I felt a loss. Yeah, because I used to pray before I go on stage and I would feel his presence. And then nikakuwa sina hiyo time ya kupray. Time ikapotea. I'm busy, I'm too busy. That's when you are attacked. Eh? Sasa hiyo uko too busy. Yeah. When is celeb? Oh my dear. Hey, nikienda kutulia hivi Dubai kidogo, Zanzibar kidogo ni dolphin. Sasa okay, kate. Hapo ndio unajipata umepigwa, uko solo, uko alone. You have the money, but we na watoi, we na familia, you're just alone. Yeah, you're just alone. So I had to come back. I had to tell God, you know what? Hey, mimi nakumbuka nikiwa na wewe na nikiwa bila wewe. Before niomoke, I knew. I came back to you and you showed me who I am. So I feel like ile kitambo siku zenye sikuwa na madream, hata sikuwa nikijua mimi nitakuwa nani. So I came back to him and things started changing too. Yeah, things have happened yani. Yeah. Even an interview like this is not at juu ulikuwa hapa. It's not coincidence. It's not coincidence. No.
Because God has a plan for you. Yes. That's why today wewe umekaa hapa, kila mtu amejileta. Anybody you want will be here. This show is going to be big. I'm telling you. Because God has planned it that way. Yeah.
Wow, that's very amazing. Do you ever cry?
Yes, when I pray. When I remember mashida nimepitia. Na kule nimepitishwa. Na kule nimepitisha Mungu. Na hii jina yote. I cry. When I remember, yani you're still with me all this time and protected me. Juu nikiimagine kuna wasi ingia mavitu machuom hawarudi. They don't come back. Yeah, they don't come back. Kuna wasi kuwa relevant for 5 years is so hard. Yeah. Kuna wasi walichapa ngoma moja na hivyo ndo tukasahau. Yes. Mi kwa amazed that nachapa show mahali labda nilikuwa nimeenda church tu. Priest anasema, "Hey, hapo kuja utusalamie." Nachapa show, sasa na record na ika mtandao inaenda viral. I did not do it. Yes. That consistency peke yake. That's godly. Yeah.
The last time uli cry ilikuwa lini? Because umesema when you pray. So when was the last time you cried?
I think jana. Yeah, jana.
Kwani ulikuwa unaambia God nini? Unajua kuna vitu zingine uko like, kwani ulikuwa unaambia God nini Hamo? Yani.
I was sitting and thinking about this show. And it hit me. Churchill called me. Churchill called me. "Hamo, come. Nataka wewe come." And I looked around and there was no other comedian he has called. And it hit me. Why? Why me? Unajua wasanii wanoma. Wasanii wanoma sana hapa nje. Why me? And it is happening when God is telling me, "Mazee, things are working now. It's time now. Take up your mantle and go." And then it happens. And then I'm busy. Mi kuna month fulani nilikuwa hivyo. Sina job. Si, I'm being provided. Niko na do na nini. But mimi my job is to be on stage. It's to make people laugh. But sina job, sina joke, si feel kama mimi ni mfunny. Niko tu. Na nikiitwa job nachapa, watu wanafurahia, naenda home nikijiuliza, could I have done it better? Ningeongeza nini? That. Hey. Now when I looked at that poster, I cried. Eh? Yeah. It hit me somewhere. Because sio normal. Anybody could have been called. But he called me. There's something beautiful about that. And something divine. Yeah. So that made me cry. It's those things that make me cry. And when I see an account that is okay, flourishing, I look at my bank account and I'm like,
Ulisema tutachana nywele lini?
Hatuchani. Hii ndio imeniweka Nairobi. Thank you. Oh, I love our hair. Oh. Kwanza unaendaga wapi spa? Nikupeleke siku hivi karibuni. Nakupeleka spa.
Si
I have good friends of mine. I'll take you. Yes. When? Tomorrow morning.
kwa nini unanipeleka spa wewe?
See, because of our hair. Yes. This gang has to grow. Yeah. Why not?
Then it
For me, from me to you.
is a date tomorrow morning, no problem at
Wende ufanye hivi. Hey, na hata mimi nifanye hey. Nitoke kama hey. Hey. Mungu ni mwema.
kabisa kila wakati.
Oh, the Lord is good.
Thank you so much. And of course, I am rooting for you. I am a fan and I've always loved your work and kila kitu you do.
Thank you. Thank you. It pays nothing to say that. I wish many of them Mtandao guys would do the same. Just say, "Hey, we love you." Mother, that is good. No. You don't know. Yeah, it's more than being paid.
Right, thank you so much, guys. That was Professor Hamo. My name is Kalondu Musyimi. Behind the camera is Ann Mweni and Ronnie. Bye.